Kiswahili nimefika hapa, lengo ni moja tu, kuzungumza na daktari ambaye anatokea katika idara ya upasuaji MNH, kuhusiana na masuala ya ufanyaji surgery na vitu kama hizo. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanasafiri kutoka Tanzania mpaka nje ya mipaka ya Tanzania kwenda kutafuta upasuaji, yani kuongeza labda matiti, makalio na vitu kama hizo, kuwa na muonekano fulani, shape fulani. Lakini hiyo huduma nimesikia hivi sasa inapatikana hapa Mloganzila. Nikasema kwa nini nisifunge safari kutoka nilikotoka mpaka leo niko hapa, na sasa hivi ndo niko hapa na kwenda kuzungumza na bingwa kutoka idara ya upasuaji Eric Muhomba. Mwana Bonatv kokote ambapo unaponitazama na kunifuatilia, leo niko hapa Mloganzila, niko na madaktari bingwa tunaweza tukasema hivyo wa kutoka idara ya upasuaji.
Kweli. Mimi naitwa Dr.
Dr. Eric
Eric Kimaro Muumba, daktari bingwa wa upasuaji lakini mkuu wa idara ya upasuaji Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila.
kabisa kabisa. Lakini leo pia tuko na daktari mwingine hapa ambaye anaitwa Dr.
Naitwa Dr. Edwin Muondezi, ni daktari bingwa wa upasuaji.
Sasa nimeambia nyinyi watu watatu ndio mnakamilisha lile swala la kuweza kufanya masuala ya upasuaji. Tumeona baadhi ya dada zetu wamekuwa wakienda nje ya nchi, lakini hivi sasa huduma hiyo tunaipata hapa nyumbani.
Ni kweli kabisa, tunafanya upasuaji wa aina mbili. Kuna upasuaji wa kupunguza uzito, lakini kuna upasuaji rekebishi. Upasuaji rekebishi tunamaanisha cosmetic surgeries. Yani ile kama mtu ana kiungo au sehemu ambayo haipendi, labda kitambi anataka kipungue, basi tunatoa mafuta yale au tunafanya operation kabisa ya kupunguza kitambi. Lakini vile tunafanya upasuaji wa kupunguza uzito, kwa maana kwamba tunapunguza nafasi ya sehemu ya kuhifadhia chakula, yani stomach, tumbo likipungua lile, basi mtu anakuwa anakula kidogo, anapungua tu. Ambao hiyo sasa ni ya moja kwa moja, tofauti na ile ya mwanzo ya balloon ambao tulikuwa tunamwekea mtu anapungua, lakini baada ya mwaka mmoja tunamtoa, anaweza akanenepa tena. Sasa hii tukiweka, tukifanya operation, kwa mfano operation tena matundu tu, unawekea vitundu vidogo kwenye tumbo, tunaenda tunakata tumbo kabisa, tunalitoa, yani sehemu ya tumbo tunaipunguza, inabakia tu kama bomba, au tunasema bypass. Bypass kwa maana kwamba tunavuka sehemu ya tumbo, chakula kinapoingia mdomoni kinaenda kwenye koo, kinatakiwa kishuke kwenye tumbo. Sasa akishuke kwenye tumbo kinaenda kwenye utumbo mdogo moja kwa moja, kwa akihifadhiwi. Kwa kufanya hivyo tu basi mtu atapungua. Lakini na njia ya tatu ya kutumia kile kifaa ambacho tunawekea puto, endoscopy, mpira ambao mtu anaoingiza mdomoni, tunaenda tunashona kuta za tumbo huku na huku, tunaibana, inabakia bomba tu. Kwa hiyo ni upasuaji wa namna hiyo
Kwa hiyo wenye vitambi pia wanaweza kupatiwa huduma, lakini pia wenye kutaka kupungua uzito huduma pia inapatikana.
kabisa, inapatikana. Unapunguza uzito unapatikana, au ni vitambi unafanyiwa upasuaji huo
Kama una kitambi unaamua kukiacha, shauri yako, lakini hapa kitambi kinapunguzwa.
kabisa kabisa.
Tuko vizuri. Kuna baadhi ya watu waliona ile post ambayo ulizungumza kwamba wadada zetu hawa na unaweza ukaweka maumbile ya kifuani vizuri, yani matiti yakakaa sawa. Huduma hiyo na nimesikia pia hapa inapatikana.
Ni kweli, hiyo ndo tunasema cosmetic surgery au huduma au upasuaji rekebishi. Upasuaji rekebishi, kama mtu labda anaona maziwa yake madogo, basi tunaweza tukaongezea. Kama anaona makubwa sana, anaweza akapunguzwa. Anaona sio amekaa labda yamelala, anataka yasimame, anasimamishwa kwa upasuaji wa namna hiyo. Lakini vile vile labda kama anaona na mafuta mengi kwenye mikono hii inapunguzwa vizuri, kwenye kitambi inapunguzwa vizuri, na mafuta anaweza yakahamishiwa sehemu nyingine vile vile, kuhamishiwa labda kwenye kutengeneza hips au kutengeneza makalio, vyote vinafanyika
Kwa kumbe unaweza ukapunguza mafuta ya kwenye nyama za mikono ukaweka hips.
kabisa kabisa.
Na hips linakaa vile vile.
Vizuri sana, kwa sababu kilichotolewa ni kitu chako mwenyewe, tofauti na ile kuweka implant. Implant unachukua labda kama viputo vidogo vile wanavipatikiza. Sasa kimoja kinaweza kashuka chini, mara kimeshuka juu, lakini wakiweka mafuta katika uwiano sawa sawa, hata ukinenepa basi yale mafuta nayo yananenepa. Kwa unakuwa vizuri kabisa.
Na shape inakuwa ina mabonde mabonde.
Haina mabonde kabisa.
Yaani imenyoka, ukikaa hivi unaona kabisa ile figa namba 8.
Huwezi kujua hata kama amefanya hizo procedure. Maana zote ni matundu matundu madogo sana. Vikovu vidogo kwa mbali ndio vinakuwepo. Huwezi kuhisi hata kama amefanya hiyo procedure.
Na hii surgery ya kutengeneza matiti, labda ni vitu gani ambavyo labda vinapunguzwa ili mtu labda titi zake ziwe zimesimama kama zimelala, ama mtu anataka kuyakuza matiti yake, ni vitu gani ambavyo vinapunguzwa ama kuongezwa?
Kinachopunguzwa sana sana ni sehemu ya titi yenyewe, kuanzia ndani nyama, yani mafuta yako ndani ya matiti, lakini mpaka ngozi inapunguzwa, inatengenezewa tu shape vizuri. Ndio inafanyika hicho. Kwa hiyo ni operation ambayo inapunguzwa titi lenyewe, afu inarekebishwa inakaa vizuri. Yeah.
Na vipi ya surgery ya kutengeneza shape, yani umbile, yani kama kalio?
Hii ya shape ndio hiyo tunasema lazima watoe mafuta sehemu fulani waweke huko.
Na inapatikana hapa.
Inapatikana, itafanyika hiyo tarehe 27 na 28 itafanyika hapa Mloganzila. Itafanyika Mloganzila.
Gharama sasa, unajua tunahofia kwenye gharama. Mtu anaweza kusema gharama itakuwa kiasi gani? Mwingine anaweza akaogopa kwa namna moja ama nyingine daktari.
Mimi niwahakikishie tu kwamba gharama ni nafuu sana ukifanisha na mtu anaenda Uturuki au South Africa au anaenda Kenya huko, gharama hapa itakuwa nafuu sana. Waje tutawaambia, maana kila aina upasuaji na gharama yake. Kwa hiyo watakapokuja tutawaambia gharama hii hapa, kila aina moja tutawatajia gharama, lakini nafuu sana kuliko kwenda nje ya nchi. Yeah.
Kwa hiyo ni bei cheap kabisa.
Bei cheap kabisa, nzuri.
Kwa hiyo wasiende nchi za nje dada zetu.
Kuna sababu ya kwenda nchi za nje.
Labda kuna mwingine labda alikuwa anataka kufahamu labda kiundani zaidi, yani uweze kumfafanulia, kwa sababu katika yale maelezo yenu mlioweka pale, mliweka yale zile surgery kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kuna mwingine labda anataka hawezi kufahamu hii inahusiana na nini, hii inahusiana na nini. Kwa hiyo labda tungeanza unanitajia ya kwanza jina lake kwa Kiingereza afu unanifafanulia bwana hii iko hivi na hivi na hivi.
Of course kuna majina ambayo yako labda magumu, lakini nyingine ya kuongeza matiti na kupunguza tunaita breast reduction au breast augmentation. Lakini hizi nyingine labda kusema BBL, BBL ni Brazilian butt lift. Brazilian butt lift ni ile sasa kuongeza makalio tu kwa kifupi. Kwa hiyo zile lugha zisikuchanganye, ni kifupi tulichozungumza ndio hizo hizo, kuongeza makalio, kupunguza mafuta kwenye tumbo, kuvuta tumbo na kulikaza, kwa maana kwamba unakata sehemu ya chini ile yote unaondoa, ukiondoa unalikaza tumbo, atoi mafuta kwa kuyavuta, lakini unapunguza sehemu kubwa ya ukuta wa tumbo wa mbele, kwa hiyo inaitwa tummy tuck. Kwa ndio inafanyika.
Na kwenye kuongeza shape sasa makalio, nini ambacho labda huwa mnakiongeza mpaka unaona kabisa mtu ana ile shape ya mjini, wenyewe anasema kwamba figa namba 8, yani akikaa akivaa gauni unaona kabisa gauni limekaa, watoto wa mjini wanasema hivyo.
Kwa hapa Mloganzila kikubwa tutakuwa tunatumia mafuta yake wenyewe. Yaani kwamba tunatoa sehemu nyingine tunahamishia kule.
Yani mafuta yanatoka katika mwili wake yanahamishiwa.
Shia katika makalio au katika hips. Yeah.
Na hii huduma itakuwa ni endelevu au ni huduma tu kwa sababu nimeambiwa kuna daktari kutoka India ndio mnaweza kushirikiana naye
Hii huduma ni endelevu na inaweza ikawa inafanyika kila baada ya miezi miwili.
kila baada ya miezi miwili?
Kila baada ya miezi miwili. Kwa watu wajipange tu, tutakuwa na daktari wa India, lakini tutakuwa na mwingine tena hivyo hivyo tutakuwa nao ambao tunaingia nao mkataba kila baada ya muda fulani, lakini kuna kipindi ambacho na sisi tutakuwa tunafanya wenyewe tu bila hata kuwaita, ambayo itakuwa inafanyika kila siku sasa.
Daktari, nirudi kwako. Watu wanasema hakuna kitu ambacho kinafanyika, hakuna madhara ambayo anayopata. Sajari hii watu wakizifanya labda kwenye uzee wake nini na nini inakuwaje? Kwa sababu tunatoa, kuna vitu vinaongezwa. Kwa hiyo mtu anapokuwa age imeenda, kuna vitu vinaweza vimemzidi katika mwili wake.
Of course, kwa sababu hii operation tunafanya kwa kutumia vitu ambavyo hatutumii vitu vigeni kwenye mwili. Kama ni mafuta anatolewa sehemu moja anaenda kuhamishiwa sehemu nyingine. Kwa hiyo ni kama ni mwili wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama umefanyiwa operation vizuri, imeenda vizuri, post op tunaita post op period, baada ya operation kile kipindi cha kupona umepona vizuri, hatutegemei kwamba utapata madhara yoyote huko uzeeni, kwamba kwa sababu tulihamisha mafuta sehemu moja kwenda sehemu nyingine ukapata madhara.
Hakuna madhara yoyote.
Hapana, kwa muda mrefu hakuna.
Tofauti na zile surgery zingine, maanake mwingine unakuta labda amefanyiwa surgery anaambiwa kwamba usiingie labda katika maji ama usiwe unapenda kuogelea kwa muda fulani.
Hapana, hizi hazina kabisa.
Hizi za kwetu bora.
Hizi ziko vizuri sana, ni bora sana. Kitu ambacho kina hizo ma complication mengi ni zile implants. Kuna nyingine ambazo nakwambia boss pande ndege kwa sababu sita za pasuka au nini, lakini zile hatuweki. Zile hatuweki.
Watu wakija hapa wanapata kitu chenye
Yako unaweka kitu cha uhakika ya kisasa na iko katika nani, katika standard ya kimataifa kabisa.
na kitu kinakaa vyedi.
Kaa vizuri kabisa.
Daktari wewe. Naweza kusema kama mmejipata. Kwa hiyo sasa mmejipanga na comment mbaya, wengine walikuwa na comment kama zile kwako wewe, ukikutana nazo nini ambacho unakuwa unafikiria?
Tumejipanga vizuri. Mimi mara nyingi sana siingii kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna chache unaweza ukatumiwa, lakini sioni kama ni mtazamo wake. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu yeye anachofikiria ndio hicho, na huwezi kujibu kila comment. Kabisa kabisa. Yeah.
Sasa hivi tuna surgery ya kutengeneza tu kifua, makalio, kupunguza tumbo na uzito. Je, kuna wengine wanatengeneza dimples, unakuta kuna mwingine anafanya surgery ya kutengeneza pua. Hiyo vipi, plan ipo au hii pia inapatikana?
Hizo zipo sasa hivi zinafanyika, lakini bado hivi tunazidi kuboresha.
Of course hata kwa watu wanaoenda kwa umri mkubwa kupunguza muonekano wa uzee inafanyika operation ambazo unaweza ukanani kwenye nyusi tu akafanya operation ndogo tu, lakini ikatoa muonekano tofauti. Pua imekaa vibaya inarekebishwa. Si mtu ana kinani kipua kimekatika au ana kovu baya usoni alitaki, inarekebishika. Hizo zinafanyika. Zinafanyika.
Kuweka dimples pia zile.
Inawezekana, inafanyika kabisa.
Na je, mtu akitaka labda kufanya surgery zote hizi inawezekana? Labda nitengeneze chuchu, nitengeneze makalio, nitengeneze kiuno.
Huwa zinafanyika kwa awamu. Kwa sababu hata operation utakiwa kuna dawa usingizi kwa muda mrefu sana, lakini utakiwa kufanyiwa operation kubwa sana, yani ya umekata hapa umekata hapa, hapana. Yeah, sawa.
Kama unatengeneza shepu ya kalio, tengeneza kalio.
Tutamshauri tu labda unatoka mafuta hapo unahamisha kwenye kalio, unaweza kufanya, au unatoa mafuta peke yake unaweza kufanya. Lakini huwezi kufanya umeongeza maziwa, umetoa mafuta, umeongeza makalio kwa wakati mmoja, sio rahisi.
Hiyo sio kweli na sio nzuri kiafya.
Sio kweli. Sio nzuri kiafya, haishauriwi. Yeah.
Sasa hivi wamekuja wangapi mpaka sasa hivi idadi?
Wamekuja mpaka sasa hivi watano, lakini wanaendelea kuja.
Watano. Wanaendelea.
Wanaendelea kuja wengi.
Kwa kumbe mwitikio upo daktari.
Mwitikio mkubwa sana. Yaani nikwambia leo toka asubuhi simu ambazo zilikuwa zinapigwa ni nyingi sana, na imebidi sasa kuwapa watu wengine wazungumze zaidi.
Ni nyingi.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanapokea simu, wanaelezea gharama, wanamuunganisha na daktari mwenyewe, na wengine tunazungumza nao sisi. Kwa hiyo tuna sehemu kama tatu ambazo kazi yao ni kupokea simu tu kwa ajili ya shughuli hiyo.
Kuna wale ambao wanapenda kujifanya kwamba wana pesa wanazo. Daktari, nataka uje unifanyie nyumbani.
Hii haifanyiki nyumbani. Vifaa vyote viko hospitali.
Okay. Kwa hiyo nyumbani haiwezekani.
Viko hospitali.
Ni hospitali.
Haiwezekani nyumbani. Hospitali. Lazima waje hospitali, waje Mloganzila hapa tuwaone, tuwapime, tuone wako fiti kwa ajili ya upasuaji, na vile vile tunawashauri. Unajua upasuaji wa kurekebisha mwili hata kupunguza uzito ni makubaliano na mashauriano, kwamba unaweza ukaja na idea yako, lakini tukakaa tukakwambia kwa nini usifanye hivi, na wewe ukakubaliana na hiyo au ukang'ania kwako.
Kwa kumbe unamtazama kwanza mgonjwa wako ambaye amekuja, kwamba jinsi ambavyo alivyo. Bwana, mimi nataka labda matiti saa 6, unaona kwa hali yako tufanye hivi.
Labda binti hata hajazaa hajafanya hata saa 6, inabidi kumshauri kabisa kwamba utatengeneza saa 6 saa hizi, lakini utakapozaa ziwa litakuwa litarudi katika hali yake ile ile ya zamani. Na hizo operations zina gharama kidogo, kwa hiyo mtu anaangalia, unamshauri. Yeah.
Nataka tuzungumze hapa, hili ni la mwisho daktari. Katika umri, ni umri gani ambao unafaa hasa msichana ama mwanamke kufanya surgery?
Sasa ni aina mbalimbali za nani. Kwa mfano nimezungumzia matiti nzuri, mtu ambaye ameshajifungua ziwa halikui tena, kwa hiyo pale ukifanya inakuwa ni vizuri zaidi. Mengine ya kupunguza kitambi, hata binti miaka 18 20 kama ana unene wa kupitiliza anaweza akafanya, au ya kupunguza uzito anaweza akafanya. Kwa hiyo kuna kila aina ya upasuaji ina umri wake. Yeah, ndio maana vizuri kumshauri. Si akalipa tu akaja tukamwambia hii bwana haitakufaa. Sasa njoo tukae kwanza tuzungumze mezani, tukushauri hii itakufaa, itakusaidia, itafanya nini, hii inaweza kuwa na madhara gani, hii haina madhara. Ni vizuri
Kwa mwili wako tunavyokuona bwana, kalio hilo alikufai, kalio hili ndo linakuwaje linakufaa?
kabisa kabisa. Na kweli, na kuna watu tunawashauri, kuna mtu ni mnene, yeye kwa ajili ya kitambi makalio yaonekane vizuri, unamshauri bwana kutoa tu mafuta kwenye tumbo, basi hamna sababu ya kuongeza tena, utakuwa sasa una shape ya kutisha.
Kwenye makalio.
Kwa hiyo unaweza kumshauri kwamba hii tupunguze tu mafuta ya tumbo basi inatosha kabisa.
Anakuwa hana yeye haja ya kuongeza kalio.
Hana haja ya kuongeza kalio.
Sasa unakuta dokta mtu mwembamba, mafuta ya tumbo hana na anataka kalio.
Sasa hao ndio inabidi kuweka implant sasa, ambao nayo vile tunawashauri nao vile vile kwamba implant madhara yake ni nini na nini, hivyo tunafanya
Na hiyo pia ina madhara gani?
ya kuweka implant. Of course kikubwa implant zina size yake, lakini kuna mtu anaweza akapata na akawa na allergy na zile implant. Kwa vitu vyote hivyo tunakaa naye mezani tunamwambia yeah. Na
Na ishawahi kutokea labda surgery kumkataa mtu, labda mtu kafanya surgery ikamkataa, labda kama hivyo ulivyozungumza hapa kuna allergy pia.
of course hizo kwa wenzetu, si kwa Tanzania ndo wa kwanza tunaweza kufanya, lakini ukisoma katika wenzetu ambao walishatangulia kufanya, zipo ambazo zina nani zinakataa, mtu anafanyiwa inatokea complication, ingawa kwa sasa hivi kwa uzoefu watu waliofanya mara nyingi na nini, zile complications zinapungua, athari zile zinapungua sana, na wajitahidi kuzipunguza sana, lakini wanakuambia standard kabisa Daktari mzuri wa kufanya upasuaji hasa wa kurekebisha anatakiwa complication apate chini ya 4% ya wagonjwa wake. Yaani katika wagonjwa 100 basi kuna watu ambao sasa hivi wanaenda labda 1%. Na hiyo ni category nao kuchagua mtu gani wa kufanya naye kazi. Kwamba unafuatilia historia yake, unaangalia complication rate ya wagonjwa wake kwa kiasi gani. Ambao sasa Muhimbili nao tunasimamia sana vigezo hizo kwa sababu ndo tunaanza, hatutakiwi kuharibu kabisa. Tunataka kitu kizuri ambacho kinapatikana duniani kwa ubora kabisa. Sawa.
Kwa hiyo unawaambia wadada kwamba wajipange tarehe 27, uko vizuri.
Tuko vizuri, waje. Wanatakiwa waje hata mapema kabla 27 tushauriane, alafu 27 ndo tunakaa tena kwa kufanya maamuzi tu. Kabisa kabisa.
Shukuru sana, nikutakia siku njema.
Asante sana. Asante sana.
Shukuru sana. Bwana, siku tena nyingine tunaweza tukakutana hapa. Labda likatokea lingine. Leo nilikuwa na madaktari wangu na tumeweza kuzungumza vingi sana kuhusiana na hizi harakati za upasuaji katika mwili. Endelea kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunajulikana kwa jina moja tu la Bonatv.